Kama nilivyoweka mkono juu yako saa hii, pokea uzima kwa jina la Yesu. Jambo lolote ambalo linakusumbua, udhaifu wote ambao uko nao, inua imani yako, gusa nawe mahali panapokusumbua na kutamkia uzima kwa jina la Yesu. Kila udhaifu ambao umekaa ndani yako na amuru kuachie, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nimeinua mkono huu, kila unayejiconnect na kuinua imani yako, mwingine umegusa kwa imani mkono huu, nami nakutamkia ufungulivu. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Wewe unayeumwa, wewe unayepitia wakati mgumu, unayepitia changamoto ngumu, kama nilivyoinua mkono huu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Huko mtu mwingine una ndugu yako anaumwa, anasumbuliwa, yuko mbali na wewe, huko huko aliko, natuma mkono wa Mungu uende ukamvushe kwa jina la Yesu. Huko mwingine unasumbuliwa na maradhi yanakutesa, miaka nenda rudi, umekuwa ni mtu wa kusumbuka tu, na kutamkia uzima kwa jina la Yesu, na kutamkia uponyaji katika jina la Yesu. Kila magonjwa na amuru ya kuachie, kila mateso na amuru ya kuachie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakubariki, ninakufungua. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Maumivu yote yakuachie hapo ulipogusa, hapo ambapo umeinua imani. Huyo ndugu yako aliye mbali, natamka uzima kwa jina la Yesu. Kila madhaifu toka, kila magonjwa yeyuka katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yangu, natamka pokea uzima, natamka pokea uzima, pokea uzima mahali popote ulipo, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, kwa kupigwa kwake Kristo tumekwisha kuponywa. Nami nakutamkia uponyaji, na kila alitiaye jina la Bwana ataokolewa. Nami natamka wokovu kwako. Kila magonjwa kuachie, kila magonjwa kuachie. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Na ishara hizi zitaambatana nao waaminio. Nami nakutamkia uponyaji, nakutamkia uzima, na kutamkia afya njema. Kila madhaifu yote yakuachie, kila magonjwa yakuachie. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa. Oh, haleluya! Uwe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, kila nguvu za giza naziondoa. Wewe mwenye maumivu makali ya tumbo, pokea ufungulivu. Mwenye maumivu ya macho, mwenye maumivu ya viungo, miguu, mwingine una pressure, mwingine una kisukari, mwingine una kansa, mwingine una hofu inakusumbua, mwingine kichwa kinakuuma, mwingine miguu, mwingine mikono, mwingine mgongo, chochote kinachokusumbua na kutamkia uponyaji. Mwingine kiuno, mwingine tumbo la kizazi, na kutamkia uzima, pokea uzima. Mwingine macho yanakusumbua, pokea uzima. Kwa chochote ambacho kinakusumbua, taarifa yote ya hofu ya magonjwa iliyokukabili, na amuru uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Haijalishi nini kinachokusumbua, pepo aliyekaa nyuma ugonjwa huo akuachie kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya akili, magonjwa ya depression, toka kwa jina la Yesu na kutamkia uponyaji. Pokea uponyaji mahali popote ulipo. Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Na kuombea uzima, na kuombea uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Natuma nguvu. Yes, pokea uzima. Yes, wewe pokea uzima, wewe pokea uzima hapo ulipo. Pokea, pokea uzima uwe kwako. Pokea afya njema, pokea afya njema, pokea afya njema. Maumivu yote yeyuka na yaondoa hayo maumivu na yatupa, naondoa hayo maumivu na yatupa. Toka kila maumivu, toka kila maumivu, toka kila mateso yote yakuachie, yote yakuachie. Uzito wa kila namna, toka kwa jina la Yesu. Toka uzito, toka magonjwa, toka nguvu za giza katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Maumivu yote yakuachie, magonjwa yote yakuachie. Huyo ndugu yako aliye mbali anayesumbuliwa apokee uzima huko aliko, apokee afya njema. Pokea afya njema, pokea afya njema, pokea afya njema, pokea afya njema, pokea afya njema. Uwe mzima. Sema mimi ni mzima, sema napokea uzima, sema napokea uzima. Pokea uzima, pokea uzima. Hata kama wewe uumwi, unaweza kupokea uzima kwa niaba ya watu wengine. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Wengine ni wagonjwa, mko hospitali, pokea uzima. Wengine mmeambiwa magonjwa fulani yanasumbua miaka nenda rudi, pokea uzima. Wewe unayeteseka, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yakuachie, uwe mzima katika jina la Yesu. Na kutamkia afya njema, afya yako irejee mara, afya yako irudi sasa. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Malaika wa uponyaji wakuhudumie, uwe mzima hapo ulipo, uwe mzima hapo ulipo, na kutenga na magonjwa, na kutenga na hofu katika jina la Yesu. Nimekuombea, Mungu akusaidie. Magonjwa sio upande wako tena. Na kausha hiyo chemichemi ya magonjwa, na kausha hiyo chemichemi ya magonjwa, na kausha hilo teso na kutesa. Funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea muujiza. Huu muujiza uwe kwako kwa jina la Yesu. Maombi haya yakalete muujiza, ukaone badiliko, ukaone muujiza, ukamke mzima, ukaone ushindi, ukaone kila ambalo lilikuwa linakutesa na maumivu yameondoka kabisa, na afya hii iwe kwako katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimekuombea.
Hakika maombi haya yamekuwa dawa na yamekuwa tiba kwako. Yarudie rudie, yatainua imani yako na kukuongeza uwe karibu na Mungu zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa kuingia YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au kwa kuandika Maombi Tiba. TikTok Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Barikiwe, Mungu akutendee mema, uwe na wakati mzuri.